Ili tumwite huyu mwanaume, tunachoangalia ni kwenye maturity, ukomavu. Unaweza kuwa umeundergo growth lakini hujaundergo maturity. Ndio kuna wale watu ambao unakuta ana miaka 30 lakini mambo yake ni kama mvulana wa miaka 18. Kwa hiyo ameundergo growth, miaka imesogea. Maana growth inaenda, miaka ikienda unaenda, lishe ipo. Unakuta ngoma inapanda juu, hiyo hiyo hiyo, mtu mrefu, miaka imeenda, una miaka ya kutosha. Lakini maturity haitegemei na miaka. Miaka inaweza kaa inaenda lakini huna maturity. Maturity inategemeana na experience ya maisha, jinsi ambavyo unajijenga. Maturity inategemeana na malezi. Bwana Yesu asifiwe. Inategemeana na malezi, mazoezi unayoyafanya, jinsi ambavyo uko smart, watu ambao wanakuzunguka ndio inakuletea ukomavu. Na hata kwenye marriage umri sio mata sana. Unaweza ukawa ndio maana kwenye marriage kuna mtu anaweza kaa na miaka 18 lakini anaweza kuhandle ndoa. Anatunza familia, anatunza mke wake, analea watoto na ana miaka 18 na ana miaka 20. Maana yake huyu ana maturity. Na utaona hata ukimwona kwenye ndoa husikii kesi, husikii mashtaka. Hata wazazi wanaangalia kwamba huyu kijana toka ameoa hatusikii wakigombana. Sasa haina maana kwamba wako uzani, lakini yule kijana haleti kesi, maana yake anamaliza mwenyewe kesi ambazo zinatokea pale nyumbani. Maana yake huyu tayari ni man. Huyu ni mwanaume licha ya kwamba ana miaka michache, maana yake ameundergo maturity. Lakini kuna mkaka ambaye utakuta ana miaka 30 lakini hawezi kusolve kesi, hawezi kulea familia yake. Yaani mke wako Biblia inasema kaeni wanawake kwa akili. Maana yake unahitaji mind kumwendesha mwanamke. Mwanamke ni complex.